Baada ya chama cha Wiper kujiondoa kwenye muungano wa Azimio la Umoja siku chache zilizopita, sasa kuna uwezekano wa kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kurejea kwenye muungano huo.
Not about me, it's not about our members, it's about the country. So we are looking at that. And now I'm saying that it is not our party leader saying. We are saying that on behalf of the party as party members.
Haya yanajia baada ya wanachama wa Wiper kutoka kaunti tatu za Ukambani kukubali kurejea Azimio, masharti yakiwa.
And so we are saying that all is not lost. If we can give some transparency and some openness and have some structured discussions, there's still an avenue for working together. And like I've said, it is not about me, it's not about our members, it's about the country. So
Aidha, waliafiki kuwa iwapo hakutakuwepo na makubaliano ya uwazi baina ya Kalonzo Musyoka, Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, wamejiandaa kufika hadi debeni, huku wakitupilia mbali uwezekano wa kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza.
Pia itatatuliwa leo. Tusonge mbele. Ikitatuliwa hakuna shida, ikikosa kutatuliwa kama ni paka tutaua akiingia kwa mtego.
The reason we've done that is because there was a lot of opaqueness within the discussions and the agreements in that One Kenya Azimio arrangement. And so we are saying that all is not lost.
Na hayo, inaaminika kuwa wanachama wa ngazi ya juu wa Wiper 45 walikubali kuunga mkono Kalonzo Musyoka kurejea Azimio.
And that because we had already agreed to work under the Azimio One Kenya Alliance, that maybe it is time that we exhaust all the options that were available under the Azimio One Kenya Alliance, because there is a dispute resolution mechanism under that alliance. So we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having further discussions on this coalition arrangement.
Kwingineko, Mule amewalaumu magavana Profesa Kivutha Kibwana na Charity Ngilu kuwa wanajaribu kumdhalilisha Kalonzo na kusababisha matukio yote yanayomwandama Kalonzo.
Zile Kalonzo alisema hivyo kwa sababu wao ndio wameleta hii kisungumkuti yote. Tunawajua wale wanafuruga, wale hawataki Raila akuwe rais, tunawajua, na huyo ni mmoja wao, Kibaraka.
Safi. Zablon Macharia, Undugu TV.